Kuisha mnaungana kwenda kufanya kazi. Tutafanya kila siku kusikiliza mikutano, Francis? Haiwezekani.
Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa, kama ndio kwanza unajiunga nasi wakati tunaelekea mwisho wa kipindi hiki kwamba wadhamini wakubwa wa kipindi hiki ni Mount Royal Villa Hoteli, hoteli ya kisasa kabisa ambayo ni hoteli yenye hadhi ya juu, ambapo ukitaka kuweza kufikia hoteli wewe mtalii, basi fikia Mount Royal Villa Hoteli, utasema naam kwamba hapa bado nipo kule ambako nilikotoka, na kama ndio umetoka hapa basi utahisi kwamba pale upo Ulaya vile.
Haiwezekani.
Asante sana bwana Mount Royal Villa Hoteli, bwana Geoffrey Mngai kwa uwekezaji mkubwa. Unafikiri kwamba tunapozungumzia sekta ya utalii ni pamoja na ujenzi wa hoteli za kisasa, na unafikiri kwamba Iringa sasa hivi kwamba wilaya ya Kilolo kwamba kuna utalii wa milima ya Udzungwa na lakini pia tuna utalii wa hifadhi ya Ruaha na hifadhi nyingine, lakini kwamba tupo katika mpango mkakati wa kufungua utalii kusini kupitia ule mradi mkubwa wa Regrow.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Sawa kabisa. Yeah.
Unafikiri kwamba nini ambacho wanapaswa kuweza kufanya wana Kilolo, wana Iringa kwa ujumla na mikoa ya nyanda za juu kusini katika kufungua lango la utalii kusini?
Ni kwanza ni nyinyi waandishi wa habari na watu wa vyombo vya habari kutoa habari hizi njema kwa wananchi na wafanyabiashara na watu ambao wanaweza kuwekeza waweze kuwekeza, kwa sababu wakati mwingine wafanyabiashara wengi ni waoga, hawana information za kutosha. Kwa hiyo ni kuwaelezea kama hii corridor hii kwamba ikifunguliwa kutakuwa na habu kubwa ya utalii na watalii watahitaji sehemu za kulala, watalii watahitaji kupata chakula kama ulivyotangaza hii hoteli ya Bwana Mngai, Mount Royal Hotel.
Mount Royal.
Amefanya vizuri na mimi nilifikia pale. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo sisi wana Kilolo, Iringa na kwa ujumla tutakavyonufaika na huu uchumi baada ya kufunguliwa hii. Mimi niseme tu tunatuwashauri wafanyabiashara wengi na wawekezaji wengi waweze kuwekeza kwenye hii sekta ya utalii, mahoteli, makempu na vitu vingine.
Mheshimiwa Brian Kikoti, kwamba tukija katika swala zima, kwa sababu huwezi kuzungumzia siasa bila kuacha sekta ya michezo, na mkoa wa Iringa kwamba tumebahatika kwamba huu mkoa wa Iringa una timu mbili zipo ligi kuu, na timu ya wanawake ya Panama na kuna timu ya wanaume Lipuli, lakini pia kuna timu ambayo ipo ligi daraja ya kwanza Iringa United. Unafikiri kwamba nini wajibu wa wanairinga na katika swala zima la kusaidia michezo ili timu hizi ziweze kuwepo zisishuke?
Mheshimiwa, wewe unafahamu tumeshirikiana mimi na wewe kwenye timu ya wanawake. Mara kadhaa umekuja, ulikuwa unahangaika michango, nimekuchangia, unafahamu hilo.
Yeah. Nakumbuka sana.
Tumekutana mpaka tumeiangalia timu pale Dar es Salaam, Morogoro na sehemu zingine. Kwa hiyo mimi ni mtu wa michezo pia, kwa ushahidi wa wewe mwenyewe.
Ya, ni kweli.
Lakini unakumbuka pia mimi nilikuwa organizer wa timu ya taifa ya wanawake 2014, 13, 14. Nilikuwa organizer. Kwa hiyo nafahamu michezo, na niseme michezo ni ajira, michezo ni afya. Ukiangalia hizi hata hii COVID kwa wale watu wana michezo wale haijaleta madhara kabisa, kwa sababu ukifanya mazoezi umefanya michezo. Kwa hiyo mimi nasema na nakufahamu, bahati nzuri wewe ni mtu wa michezo pia, na ni mtu ambaye unapenda kusapoti vitu hivi na unapenda kuiunganisha Iringa ili iweze mimi nikutie moyo nikwambie uendelee na ile hali ya kuhakikisha timu zetu za Lipuli, timu zetu za wanawake zinafika mbali, kwa sababu kwanza zinaitangaza mkoa wetu wa Iringa, lakini pili ni ajira. Wakati ule umehangaika na wale wanawake tunahangaika nao, ni ajira ile, ni ajira ile.
Sio wanawake, mabinti wale.
Mabinti wale wadogo wadogo ndio ni ajira ile. Unawafanya kwanza wanajisikia, lakini pia wanapata exposure ya kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya michezo na wanapata riziki kidogo. Lakini kwa hiyo mimi nikuombe tu Mheshimiwa Francis, ule moyo ule na utushirikishe na sisi wengine kama ambavyo umeendelea kutushirikisha. Sasa utuunganishe karibu zaidi.
Na mimi katika hili swala la michezo kwa ujumla kwamba niweze kushukuru kati ya watu ambao Tulikuwa napata shida tukisafiri na ile timu ya Panama, kwa sababu timu ya Panama ndio ilikuwa timu ya ombaomba ya taifa.
Wakati ule nimekumbuka umekuja gari lako lile limekuharibikia pale.
Yeah, pale Karume wapi, kwamba timu yetu ilikuwa ni timu ya ombaomba ya kitaifa, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa ikiongoza.
Unakumbuka Francis? Karume, yes. Yeah.
Ukipiga huku labda, na niwashukuru kiukweli kwa ujumla wenu ambao mlisaidia timu ya Panama mpaka ikafika pale.
Yeah. Asante sana.
Ni mshukuru sana Rita Kabati, nimshukuru Bwana Venance Mwamoto, mbunge alimaliza muda wake Kilolo, lakini kushukuru sana Bwana Brian Kikoti na Bwana Mbilinyi, mlikuwa mnakuja pale Karume kuweza kuwakusanya na Kilolo na kuweza kutoa chochote timu iweze kuondoka.
Yeah. Ndio. Asante. Asante. Yeah. Ni kweli.
Kiukweli katika hilo swala la michezo sitakuja kukumbuka mazingira magumu ambayo nilipata kuweza kupitia na wale ambao waliweza kulinasua, sio kulinasua mimi, lakini hata mimi pia mlinasua, kwa sababu tukikwama Kigoma huko hamna nauli, mnauli vipi?
Yeah. Ndio. Kuinasua.
Na mimi ndo yangu inayumba kidogo, lakini kwamba mlikuwa mmefikisha hapa.
Yeah, kabisa. Ni kweli.
Mimi niwashukuru sana na naamini kwamba bado kuna haja sasa kama hivyo ambavyo mmesema kuweza wale wana michezo kuleta mpango mkakati na kuweza kuanzisha timu. Lakini sasa Bwana Brian, kwamba wakati tunakwenda kumaliza hapa, kwamba tayari ulikuwepo huko kwenye mambo ya siasa na tunaona sasa hivi tunaelekea katika vuguvugu la siasa, labda upepo wa Bwana Bernard Membe, tunaona kwamba kule Lindi watu wanatupa kadi, wanafanya nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi una madhara gani?
Mi siwezi kusema tudharau jambo lolote, lakini ni kuhakikishie Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kimefanya kazi kubwa. Kimefanya kazi kubwa.
Unafikiri kwamba wanachokifanya Lindi kule kunaweza kutikisa ushindi wa Magufuli?
Hata kidogo.
Ni nini?
Hata kidogo.
Yeah.
Mimi nakuhakikishia, mimi nimekuwa upinzani na nimekuwa mtu mkubwa kidogo kule. Kwa hiyo nafahamu upinzani na nafahamu mikakati. Na bahati nzuri Francis, mimi ni mtu ambaye nimesafiri sana nje za nchi. Najua hii mambo ya kisiasa. Hizi siasa bwana, tutaona Oktoba.
Na unafikiri kwamba upepo wa Bwana Membe na upepo ambao alikuwa nao Lowassa baada ya kukatwa huku, kwamba upi ulikuwa upepo wenye nguvu na upepo wa kisulisuli na upi upepo wa kupita?
Swala la Lowassa lilikuwa ni tatizo mkuu. Swala la Lowassa lilitikisa nchi. Mimi sijaona Membe akitikisa nchi. Sijaona.
Si mbona kwa mtu anakuwa ametikisa?
Hapana, mimi nakueleza sijaona Lowassa alitikisa nchi nzima. Membe ametikisa pale Londo tu, pale kwake.
Ndoto zake.
Hata mimi nikienda kijijini kwangu pale Ngwingula naweza nikatikisa kweli kweli. Lakini mimi nachoweza kushauri tu kwa chama changu cha Mapinduzi, tusibeze, lakini tuweke wagombea ambao wanahitajika na wananchi.
Sasa wagombea wenyewe si ndio hivyo kwamba tunaona leo katika vyombo vya habari kwamba wabunge wamekamatwa kwa tuhuma za rushwa, watiania ubunge wanakamatwa kwa tuhuma za rushwa. Sasa nafikiri kwamba rushwa ina nafasi gani katika uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Ninachofahamu Francis, nia ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nia yake ni njema sana. Sasa kuna mazoea, watu walizoea kutumia rushwa kuingia kwenye madaraka. Nia ya Mheshimiwa Rais na mazoea ni vitu viwili tofauti. Mheshimiwa Rais nikikwambia anaonekana kwa kuonekana, anataka mtu achaguliwe kwa kutokana na maoni ya wananchi, kwa kutokana na anakubalika na wananchi. Sasa yale mazoea yale kwamba haufanyi kazi, mwisho wa siku uje utafute tafute uongozi kwa kutumia tumia pesa, na hiki ndicho kilichoipelekea CCM ikapata msukosuko kipindi kile cha nyuma kabla ya Mheshimiwa Magufuli. Rushwa.
Sasa wewe kwa upande wako, Chadema ushaondoka huko muda mrefu na sasa hivi umekuwa kada ndani ya Chama cha Mapinduzi, kada mtiifu.
Tena kada mwaminifu. Ndio.
Sasa labda nini ndoto yako kwamba katika uchaguzi huu?
Chama kimetoa maelekezo kwamba wanachama wake wanaotaka kugombea uongozi wa kuonesha nia waonekane.
Lakini pia chama kimetoa maelekezo kwamba kuanzia tarehe 14 ndio siku ya uchukuaji wa fomu mpaka tarehe 17 saa 10. Kwa sasa huwezi kujua ni akina nani hasa wametia nia, kwa sababu wako wengi. Chama hiki kimekuwa kikubwa, chama hiki kimepanua demokrasia kubwa. Sasa ni nani ataonekana na utajua huyu ni kweli ni tarehe 14, kwa sababu kwa mfano mimi nimetia nia.
Ametia nia Kilolo.
Nimetia nia Kilolo.
Wapi Kilolo?
Ndio. Nimetia nia, lakini najaribu kupata maoni, mawazo kama jamani nafaa.
Kama
Nikipata maoni na watu wakaniambia bwana hivi viatu havikutoshi, na kuhakikishia sitachukua fomu tarehe 14. Nikipata maoni na hata wewe ukiniambia bwana Kikoti, mimi nafikiri uache hii kitu, endelea na shughuli zingine, pamoja na demokrasia kwamba inaniruhusu, lakini mimi mheshimiwa, natafuta sana maoni ya wananchi waseme, na nimetamani sana leo tumefanya mazungumzo haya, niache namba ya simu kwa yoyote ambaye anataka kunipa ushauri kwamba bwana chukua au usichukue, namruhusu, na niko tayari kuja kukuletea zile message zile kwamba bwana hawa wamesema hivi, hawa wamekataa, kwa hiyo mimi naacha kwa sababu wananchi wamekataa.
Ndiyo. Yeah.
Mheshimiwa Rais anataka mbunge, diwani ambaye anatokana na wananchi. Hii ndio dhamira yake. Na nataka nikuhakikishie hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais na ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa wampate mtu ambaye ni msafi, hatumii rushwa, amechaguliwa na wananchi. Na hata ukienda we Francis huko ukazunguka ukauliza, jamani nyinyi mnasema semaje, wamseme huyo mtu bila uoga. Lakini hizi janja janja za kutumia tumia pesa, hapana.
Naam, mtazamaji, nipo na Bwana Brian Kikoti ambaye yeye ni mmoja kati ya waliokuwepo enzi hizo ndani ya vyama vya upinzani hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baada ya hayo ambayo ameyasema kwamba akaona huku hafai, anapaswa kuweza kuunga jitihada za Rais Daktari John Magufuli, jitihada za Chama cha Mapinduzi akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ni si dhambi kwamba kwa mtu ambaye kujiunga na chama chochote cha kisiasa, hasa kuzingatia kwamba baba wa taifa aliruhusu mfumo wa vyama vingi, lakini kwamba unaweza ukawa chama A leo, kesho ukaenda chama B. Vyama vyote ni vya Watanzania ambao mpaswa kuweza kuvitumikia vyama hivyo. Lakini mwisho kwamba naye anatia nia ya ubunge huko Kilolo, lakini kubwa zaidi kwamba atapokea maoni ya wanakilolo wenyewe na hata sio wanakilolo, kwamba bwana, katika 1 2 3 wewe unafaa, katika 1 2 3 4 5 wewe hufai. Kwa hivyo yeye atajipima, nipokee haya ya watu watano, baba nipokee ya hawa watu watatu. Baada ya hapo kwamba ataamua tarehe 14 kama achukue ama asichukue. Mtazamaji, kumbuka kipindi kilikuwa ni Jukwaa la Siasa. Nimshukuru sana mpiga picha wetu na timu nzima ya Matukio Daima, lakini kwako wewe mtazamaji ambao umekwenda kufuatilia kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa, zaidi nikupongeze sana Bwana Brian na nikutakie kila laheri katika kukusanya maoni kwamba unafaa ama ufai, lakini pia nikutakie kila laheri katika kuweza kufanya maamuzi kama uchukue ama usichukue. Na sijataka leo kuweza kukuhoji utafanya nini kwa sababu bado hujakusanya maoni.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo kusanya maoni na watakwambia tunataka ufanye hichi. Siku ukishachukua ndio utakuja, chama kikishakupitisha basi utakuja kukuuliza kwamba utafanya nini, na kama umegairi basi itakuwa imeishia hapa. Asante sana.
Nashukuru sana Francis, na nikutakie kazi njema, na najua uwezo wako kwenye kuhakikisha unafikisha taarifa kwa wananchi. Nikuombe tu niweke namba yangu ya simu kwa yule ambaye anataka kunipa maoni, kwa sababu mimi napokea maoni kama nilivyosema, ili tarehe 14 nitoe maamuzi ya aidha kuchukua fomu au kutochukua fomu.
Ndio. Naam, karibu uweze kuwaambia ni haki yako kuweza kupokea maoni.
Nashukuru. Kwa yoyote ambaye ataweza kutoa maoni kupitia namba yangu ya simu ya 0754 83 60 80. Nitapokea maoni, message, mnitumie message kwa sababu simu zikiwa nyingi utashindwa kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo naomba mtume message, mniambie kama sitoshi, mniambie, msiwe na wasiwasi, na hatimaye mimi nitapima kama alivyosema Francis, na nitakuletea Message uone ni wangapi wamesema na wangapi wamesema nisichukue kwa asilimia, alafu tuweze kuamua. Asante sana.
Bado unayo nafasi mtazamaji, kwa wewe ambaye unaweza kuja kuweza kushiriki kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa, ama wewe mtiania, basi kuweza kufika katika kipindi hiki, lakini sio utafika kwa maswali ambayo utataka uulizwe, utafika kwa maswali ambayo yapo studio utakayokutana naye. Uwe tuna uwezo mpana wa kuweza kujibu moja baada ya jingine, kama ndugu yangu Brown hapa, Brian Kikoti. Vinginevyo kwamba wangeanza kusema sasa huyu mbona kama haelewi anaongea ongea nini. Na kesho tutaelekea jimbo la Mufindi Kusini ama wilaya ya Mufindi, basi tutapata kuweza kuwa nao mmoja kati ya watiania huko ama wale waliokuwepo madarakani, tutapata kuweza kuongea nayo kabla ya kuweza kuelekea Zanzibar kucheki na siasa Zanzibar. Mimi naitwa Fancy Godwin. Asante sana Bwana Brian Kikoti na kila la heri.
Asante sana.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.